Kuna waimbaji wamepoteza kuimba ni kwa sababu walikatwa kwenye shina au walitolewa kwenye udongo walikochipukia. Kwa sababu ashakuwa na matawi Anaamua kujitenganisha na nini? Na udongo alikopandwaga mwanzo. Sijui kama unanielewa. Kuna mahali alipandwa akaanzia pale kuimba, kuomba. Kuna mahali alianzia. Baada ya kuwa na matawi mengi akafuta ile connection. Akasema mimi naweza kusimama mwenyewe, sina haja ya kukaa kwenye hilo kanisa lenu, sababu mimi najulikana sana. Kwanza mimi naimba vizuri kuliko wale waimbaji wenu, wala wanachokiimba. Tunamwimbia Mungu. Na popote huyo mtu atakapoingia kuimba, haendi kuimba kwa sababu yeye anapaswa aimbe. Mimi unajua nimeshakuwa mhubiri mkubwa, siwezi kurudi kwa yule baba yule kijana mdogo. Kwanza kanisa lake ni dogo, mimi najulikana kila sehemu. Nikwambie kitu, udongo ulio mdogo huu unaweza kukuza mti wenye matunda mengi, madebe kwa madebe. So mimi ni mhubiri mkubwa, sikuhitaji wewe mwenye kikanisa kidogo nikwambie wewe ni baba. No. Kwanza nakuzidi. Mimi nina upako mwingi, nakuzidi sana. So sikuhitaji sasa. Sasa nikwambie, unamhitaji sana yule mtu. Unajua kwa nini unamhitaji sana? Sababu pale ndio ulipandwaga. Kuna mahali ulifanyaje? Ulipandwa. Yaani iko hivi, fanya unayofanya, Mungu huwa anakumbuka mahali ulipoanzia. Mungu huwa hafutagi chanzo cha mtu. Nirudie tena. Mungu huwa hafuti chanzo, na hiki kitu kimesababisha mateso kwa watu. That's why makanisa ni mengi sana. Mwambie lako, makanisa ni mengi. Tujipigie makofi. Ni mengi, lakini watu hawakui kiroho. Kwa nini hawakui kiroho? Kwa sababu hawajui kitu kinachoitwa kupandwa. Lazima upandwe. Mungu anapohitaji kukubariki mwanangu, lazima akupande mahala ili uwe na matunda. Lazima upandwe. Mwambie yako, lazima upandwe. Watu niongee na watu wanaotazama TV hii ya Upanga. Lazima Mungu akupande. Mungu asipokupanda sehemu, hautawahi ufanikiwe. Unaomba Baba, katika jina la Yesu. Siku moja Sauli alipotelewa na punda. Yeye na mfanyakazi wakaamua kwenda kutafuta punda. Halo? Tuko wote hapa. Yeye na mfanyakazi wake na askari wake wakaamua kwenda kutafuta punda. Walipotafuta mara nyingi, mara nyingi, unajua nini kilitokea? Yule mfanyakazi akamwambia, unajua tumetafuta sana. Sema tumetafuta sana. Tumechoka. Twende kwa muonaji. Let us go to the seer. Ili atuambie njia ipi tuiendei tumpate nani? Punda. Walipofika kwa muonaji ambaye ni Samueli, kitu cha kushangaza zaidi, sema cha kushangaza zaidi, Samueli hakuanza kuongelea tena habari ya punda kupotea. Alianza kuongelea kwamba huyu Sauli anapaswa awe nani? Awe mtu, awe mfalme. Pasipo mtu wa kuona kwenye huu ulimwengu, pasipo muonaji kwenye huu ulimwengu. Ngoja tu niongee na wewe sasa. Pasipo mtu wa kuona kwenye huu ulimwengu, hata taifa hili la Tanzania, Taifa lolote lazima lianguke. Ananiambia mbona marais wanachaguliwaga hakuna nabii anayetabiri? Ngoja nikwambie, hayupo rais anayeingia kwenye madaraka yoyote kabla kitu kinachoitwa muonaji kuona. Wewe unataka kuwa muonaji kwamba huyo mtu aje kanisani ahubiri baba katika jina. No, kuna wazee Mungu amewapa neema ya kuona. Aya. Wakimwangalia huyu kijana sema huyu hawezi kutuongoza, ila huyu anaweza huyu. Ananielewa kwa kweli? Wakimpitisha tu anasema hebu chagueni watu 20 hapa wapite mbele yetu. Sisi tutachagua mmoja kati ya hawa 20 atakayesimama kuwa kiongozi. Hata uonge mara 200, kuna mmoja tu atachaguliwa. Watasema huyu anaweza kuwa mbunge, hata kama ana kibiongo ataongoza tu, hata kama ana makorokoro. Yaani usije ukaangalia makorokoro alionayo, hata kama ni fisadi, amewekwa hapo kwa wakati huo. Kama ni Mungu amemchagua, mbona anafanya hivi? Wewe nikwambie, kwenye Biblia walikuwepo makatili kwa makatili. Yaani walikuwepo wafalme makatili bora ya marais wa sasa hivi wana roho nzuri. Kuua kwao ilikuwa ni rahisi sana. Walikuwa wanaua. Ukisoma Biblia baada ya Ahabu, si unamsikia Ahabu? Haujasoma Biblia? Ahabu alikuwa mfalme, lakini ufalme wake alikuwa anatawaliwa na mwanamke Yezebeli. Ila ni mfalme, ulikuwa hupaswi kwenda kumuua. Angalia, Daudi anashindana na Sauli. Daudi ana uwezo wa kumuua nani? Mfalme. Lakini Daudi anasema huyu ni Masihi, huyu amechaguliwa, ndio ana makorokoro yake na madhambi yake, lakini amechaguliwa na Bwana. Sasa nikimuua na mimi nitauawa. Ndio maana Daudi hakuuawa. Kama Daudi angenyosha mkono kwa Sauli, unachokipanda ndicho utakachokivuna. For what you are planting, kile unachokipanda ndicho unachokivuna. Hata kumfanyia kiburi mwenzio, kuna siku utafanyiwa kiburi. Ha? Unachopanda ndicho unachokivuna. Daudi alijua pando, alijua nguvu ya kupandwa, kwamba Sauli nikipanda mauti kwa Sauli, mimi sitaishi salama, sitakuwa salama, sitaishi vizuri kwenye ufalme wangu. Ndiyo nitapigana vita, lakini siruhusiwi kumuua mfalme mwenzangu. Kwa sababu Daudi, kwa nini Daudi hakutaka kumuua mfalme? Alijua wakati wake ukifika atakuwa. Mungu akupande mahali pema, akupande mahali pazuri kwa jina la Yesu. Sema amina kama uko hapa. Mungu anapohitaji kukubariki mwanangu, Mungu anapohitaji kukubariki anakupanda mahali pema ili uishi hapo, unyenyekee hapo. Wengi wote wanapopandwa huwa wanafikiria hawezi kupata majaribu. Lazima upate majaribu. Angalia, anasema ule mti utakapopandwa kando ya maji, hata ikija hali, maana yake ikija tabia yoyote ya nchi, tabia zozote za nchi, aidha ukame lazima uje, lazima uje, ukame lazima uje, upepo lazima uje, majanga lazima yaje, kimbunga lazima kije, ila huu mti kwa sababu uko kando ya mto, majani yake hatapukutika. Kwa sababu huyu mtu amepanda sehemu salama, hata matatizo yaje namna gani, huyu mtu bado ataendelea kuvumilia, akiwa anatumaini kwamba yatapita, yanaisha haya. Haya ni ya muda tu, haya ni ya muda tu, haya ni ya muda tu, haya ni ya muda tu. Mwambie jirani, haya ni ya muda tu. Mwambie tena, mwambie tena. Mungu ana kawaida ya kuinua watu, kumlisha mtu, hata kama huyo mtu hajui kuhubiri, Nakumbuka siku moja nilimuonyesha katibu, ni shahidi. Ni shahidi huyu hapa. Mimi wanangu wote hawa, katibu sijui nani, wanajua tu akaunti zangu za simu. Hata ukimwambia nenda ukatoe, anatoa. Ndio nilivyo mimi. Wewe katoe tu. Sababu sina siri yoyote nilionayo. Ukitaka siri, mimi sina siri. Amen. Wewe chukua simu katoe. Tuko ndani tunajiuliza na mwanangu omea, sasa mwanangu kesho tunaamkaje? Hata mia hatuna. Kwanza ulijisikiaje kwanza? Si kwamba alifurahia kwa sababu ni hela ya nabii kula. Ni kwamba kazi ya Mungu iende. Saa ile ile hela tuliyokuwa tunahitaji ndio hiyo hiyo na kuzidi kidogo imetumwa. Yaani kama muuliza Mungu what? Yaani tembea barabarani kama vile sioni magari. Yaani sioni magari si kwa sababu nina mawazo. Yaani furaha najiuliza hivi ni mimi? Hivi imekuwa kuwaje labda? Kama nasikia mtu ananipigia anasema wewe pita tu, mimi kwa kweli hapa. Mungu akimpanda mtu mahala wanamletea usaidizi. Hii angalia wana wa Mungu, wachungaji ni mashahidi. Toka lini? Yani kuna watu wanakuja hapa. Hii ndio inatikisa zaidi. Toka lini wewe ukaita fundi akujengee nyumba ukampikia na pilau, ukampikia na nyama, ukampikia, yani akala vizuri na akanywa na soda? Wewe ulishaiona wapi? Ila hapa tunakula wote. Mpaka najiuliza, what's going on? Roho Mtakatifu akaniambia kuna kitu nakipanda. Nataka niwaambie nyumba hii itakuwa ni moja ya nyumba zilizobarikiwa na Mungu. Kama uamini, we osha macho yako hayo, maana ina matongotongo. Utakuja uone nini kitatokea. Mungu sio mwanadamu. Ile imani ulionayo, kama una imani ya kufanya vitu vikubwa, Pastor, usijionee huruma. Nikupe siri, Mwasibu, nikupe siri. Kama unahitaji kusogea kwenda mbele, usijionee huruma. Acha kujiwekea visingizio. Unajua, unajua, unajua. Usifanye hivyo. Tena nakuonya kabisa. Kwa sababu adui yuko kazini kuhakikisha anazuia kila anayetaka kwenda mbele. Anakuwekea vizuizi. Vizuizi ni vingi mno. Ilifikia hatua inafikia hatua unasema sasa tusitishe tu. Maana sasa hakuna kinachoendelea. Nini kitatokea kesho? Unajiuliza hivi kesho kitatokea nini? Kesho kitatokea nini? Kesho ukiamka nakwambia hivi, kumbe ndo maana Yesu alisema hivi, msijisumbue kwa chochote. Unajua kwa nini? Mungu aangalii shida yako. Mungu anaangalia maono ulionayo na yupo kuyatimiliza. Angalia, Mungu huwa hatimilizi maono kwenye raha, ni kwenye shida, kwenye taabu, kwenye kusumbuka sumbuka. Ni kama unaonekana kama kichaa hivi, lakini ndivyo unavyoenda hivyo ndio unatoka hivyo. Yaani kuna watu mliwaona kama wanateseka hivi, lakini ndio wanavyoenda hivi. Huyu vipi? Ndio wanavyo. Kuna watu duniani hawapendi kujisumbua kwa chochote chochote.
Kama unajihurumia kwenye huu ulimwengu, kuna vitu hautavipata, kwa sababu kesho ya mtu haitengenezwi leo. Leo hii unapopaona leo, kama kumekucha leo, huwezi tengeneza kesho. Kesho imetengenezwa na leo, imetengenezwa na jana. Ina maana ya leo tulipaswa kuyatengeneza jana. Ukiona imepita hiyo siku na hujatengeneza kesho, ujue umekwisha, umepoteza muda. Kila waga na nimejifunza kitu kikubwa sana. Maono ya Mungu yasimamie kama yalivyo. Tutamaliza hili ema mwenyewe utashangaa. Kwanza ni dogo, kidogo sana. Ukikaa huko unajua labda ni padogo mno. Padogo. Tukija kumaliza hapo utakuja kushangaa. Very wonderful church. Ila hela inatoka wapi? Aliye juu. Kama uamini, maono ulionayo yataferishwa na watu kadhaa. Kwa sababu kwa kadri unavyoona kwamba mandazi ni yatengeneze na pembe tatu, mmoja anakuambia hayauziki, tengeneza mviringo. Fundi anafika anasema hii haiwezekani, kwa sababu huwezi kutoa mbao kutoka hapa kwenda kule. Hapa atafanyaje? Ngoja tutende pole pole, jifunze njia pole pole, na ukijiharakisha utakata tamaa. Najua kwa nini nakata tamaa walio wengi? Ni kwa sababu nataka uende, lakini hauendi. Sasa unajua mimi nishazaa na watoto 10 na watoto 4. Nataka nikwambie, ikiwa Mungu bado amekupa nguvu, una nafasi ya kutengeneza. You have power to create your future. Una nguvu bado. Simamia unachoamini. Najua mimi ujauzito umeharibika mara 200, mara 300, mara the day umebeba ujauzito ukazaa, ndio mwisho wa kuharibu mimba. Nabii hayo umeyatoa wapi? Nina ushahidi. Na ushahidi wa mwanaume mmoja aliyekuwa anabeba ujauzito unakufa. Baada ya kuzaa, sasa hivi amebeba mwingine, anaendelea vizuri kabisa. Haujaharibika wala nini. Tena hana shida sasa hivi. Hana ashasahau kuharibu nini? Mimba. Unajua kwa nini wengi wanaharibu ujauzito? Unajua kwa nini? Wanaharibu ujauzito kwa sababu wana wasiwasi. Akibeba anaanza kusema hivi si utaharibika kama wajuzi, hivi si. Kumbe matokeo ya mtu yapo kwenye kinywa chako unavyokiri. Usije ukatembea na mtu anayekiri kushindwa. Kama narudia tena, kama Mungu asingemleta huyu mwanangu huyu katibu, naye akawa ni mtu wa kupinga pinga, I said tusingefika. Mungu akitaka kuinua na kuleteaga mtu ambao ni kama akili zenu zote zinasoma hapo hapo. Hata kama zimeshindwa kusoma, lakini anaamua kuchukulia hivyo hivyo, ngoja twende hivyo hivyo. Ila ndio matokeo anavyofanya. Na Mungu anawatumia na hizo akili zenu mbovu mbovu, mnafikisha kitu maana. Ila ukiwa na mtu ambao kila, yani ninyi amni mamoja, hata kama ni mkeo au mume wako, amni mamoja, mmepanga biashara alafu unaenda unakuta huyu mwanamke au huyu mwanaume amekula mtaji wa hiyo biashara, ujue huyu atakuwa maskini kesho. Yaani anakula mtaji, anaenda kunywa pombe, anaenda kulewa au anaenda kuonga sehemu. Ujue mtakuwa maskini. Huko uzeeni mtateseka. Ngoja nikwambie, huwezi kuteseka ukiwa una nguvu hivi. Adui sio mjinga kiasi hicho. Adui anakusubiria wakati wa nini? Wa uzee, mpaka utakula kinyesi chako. Ukija kuangalia sana, kwa nini mtu anateseka? Anaweza kuambia huyu hajaanza leo, ameanza akiwa na miaka 19, 18. Tumemtesa lakini alikuwa ajui, anajiliwaza mwenyewe. Anasema nitatoka. Kabla mimi sijajiliwaza, ninakataa kuanzia saa hii nikiwa na umri. Ninamwambia Mungu sitakaa hivi hata siku moja. Hautakaa hivi kwa jina la Yesu.
Labda kama siko hapa hautakaa hivyo wewe. Yaani siwezi kusimama hapa, tunaomba mahali hapa, alafu kabaki the same. Never ever. Never ever. Labda kama hujapanda, kama wewe sio pando la hapa, tafuta unapopandwa ili lakini kama wewe ni pando la hapa, Mungu atakuvusha. Kama wewe ni pando la upanga wa moto, Mungu atakumwagilizia maji, atakuwekea mbolea, utaanza kukua taratibu taratibu. Huwezi kwenda ukausukuma huo mkorosho ukaanguka. Kama ungekuwa mpapai unausukuma tu mara moja unafanya. Kwa nini huwezi kuuangusha? Ni kwa sababu ulikuwa taratibu taratibu. Mungu akikupanda mahala, ana kawaida ya kukotesha taratibu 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 mpaka ufike unapohitaji kufika. Ninaamini sana kwa watu wenye karama za Mungu, huwa naamini sana. I believe on them. Ninawaamini sana. Kama una karama ya Mungu jipigie makofi. Jiongezee makofi kama unajua kabisa una karama ya Mungu jipigie makofi. Unajua kwa nini nasema nawaamini sana? Hao watu wenye yeyote unayemuona na karama ya Mungu sio maskini. Nasema tena sio maskini. Narudia tena sio maskini. Nabii unasema ni yeyote mwenye karama ya Mungu, pastor, they are not poor. Niulize kwa nini sio maskini? Kwa nini? Kwa sababu karama ya Mungu huwa inatajirisha. Karama ya Mungu muda wote hutajirisha. Nabii, sasa mimi mbona sijatajirika na wewe mbona hujatajirisha? Mimi na utajiri mwingi tu, sema uone. Utajiri ninao. Sema ninao. Yaani toka ardhi iumbwe ya mahali hapa, Hayupo mtu aliyekusanyaga watu kuwaleta hapa. Ni John tu peke yake. Wewe hilo juu kama ni utajiri mkubwa. Nilikuta ni kichaka, tukakifyeka, tukaanza kukusanya watu, watu wakawa wanakuja. Sasa hii unaona bila kuja hapa upate nini? Huo si utajiri jamaa? Nataka utajiri gani mwingine? Wewe mzee Enoki, wewe ulipaswa kuja huko. Ungekuwa zako Mbondolo umetulia. Kwanza huna pa kwenda. Lakini kwa sababu kuna John alipelekwa sehemu fulani kichakani, ukaamua kumfuata pale kwa sababu ndo kuna amani yako pale pale. So kwa sababu Mungu amekuleta wewe, hawezi kukosa kuleta na vingine na vingine na vingine. Nikiwa ninaamini kwamba ikiwa Mungu amekupa mdomo wa kuimba Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, akiwa amekupa mdomo huo mdomo huo wa kuimba, watu wanaitika, watu 20 wanaitika, ujue utajiri uko hapo. Watu hawajui siri eh? Iko hivi. Wewe mwimbaji unaweza kuhangaika, unafanya biashara, unafanya kila aina ya nini ya biashara, ila hujui siri ya utajiri wako iko. Unanisikia Neema? Yaweza kuhangaika kuuza, kufua mpaka nepi za watoto, kumbe ni muhimu. Yaani adui amekuficha karama nzuri ambayo ukianza kuiwekea nguvu nguvu ndani ya mwaka mmoja uko mbali. Karama ya Mungu inafanyaje? Inatajirisha. Mungu akupe utajiri kwa ajili.
Yaani eti, yaani wewe pastor leo uanze kujituma. Unafanya kazi ya nani? Kila siku nahubiri. Baadaye unaamua sasa mimi naanza kubadilika. Nitaanza kwenda mikoani, naenda Arusha, naenda sijui wapi, naenda kufanya kazi ya nani? Kuna watu unaanzisha vikundi vya maombi, you pray, you pray for them, you pray for the people. Unawaombea, unawaombea. Siku ya kwanza, mwaka wapi? Mungu anakuinulia mtu kutoka South Africa. Hii huduma yako nataka tuinue. Hivi we mama unavyoomba hivi unavyotuombea na tukabarikiwa, we ni wa kuishi hivi kweli? Acha tufanye hivi. Hivi watu wananielewa? Nabii mmoja alikuwa anatoa ushuhuda, anasema kuna kitu alitaka kufanya kanisani ila hana hela, na Mungu amemwambia lazima ukifanye. Mungu anaposema utafanya kitu fulani, anajua hela inatokaga wapi. Hupasi kuhangaika sana. Mimi angalia nilichokuwa nakifanya au ninachokifanya. Kila aliyekuwa anakuja hapa anamwambia leta hela. Ila watu wengine wakiwa wana expect kwamba mimi nawaomba hela ya kujenga jengo lote. Mimi naimba ule wimbo mazingira ya jue kwamba hapa nahitaji lini. Kwa sababu nisipoimba nikatangaza kwenye hali ya hewa chini ya ardhi ikatangaza, adui anazuia. Hawajanielewa. Hawajanielewa bado. Hiyo ni siri. Ni siri. Kila ukiniona na mtoto una hela. Una hela. Watu wakiwa wanajua labda na I command them to give me money. No. Hizo ni kodi. Mwambie jirani ni siri za kinabii. Ikiwa kwenye simu, leta hela wewe. It means kuliko kukaa kwenye maombi, Baba katika jina la Yesu naomba, natangaza kwa wale kila anayemuona. Natangaza. Natangaza. Natangaza kulia. Iwe nikikuta nje ya jengo nakwambia hela. Why? Kutengeneza atmosphere. Sasa viongozi, kuanzia leo, nafasi yenu itakuja kuwa hapa. Waimbaji wanakaa pale. Hamtakaa huko tena. Bwana asifiwe. So, kadri unavyoiheshimu ile karama Mungu amekupa, Mungu anakuvuta taratibu. Anakuambia njoo, anakupandisha, anakupandisha. Mwisho wa siku anakuketisha mahala. Katika huduma tuliyoanzia, kulikuwa na binti mmoja anaimba sana. Naimba sana yule binti. From nothing. Mtumishi akamuona, akawa anaimba sana zile nyimbo za pale kanisani. Mpaka leo anaimba. Lakini mwanzo walikuwa wanaimba wanazunguka mikoani, wanazunguka mikoani bure kabisa. Bure kabisa. Sema bure kabisa. Bila kulipa chochote. Lakini baadaye Mungu si mwanadamu. Sema Mungu sio mwanadamu. Yule binti alianza kubarikiwa taratibu, taratibu, taratibu. Miaka kwa miaka. Zaidi ya miaka 10 sasa imeenda, 15 imeenda. Sio 15, sijui 20, mimi sijui. Lakini ukimwangalia maisha yake sasa hivi ni ya kuigiwa mfano. Hajajihusisha na nini na kingine, hajajihusisha na wengine, anaimba tu nyimbo zake nzuri tu. Hajaenda kurekodi nyimbo zake binafsi, anaimba tu kanisa. Sasa hivi wanafanya ile live streaming ya kuimba. Mungu amewabariki sana. Ikanifundisha kitu kwamba karama yoyote hata kama ni ya kuomba kwa mtu, Mungu akampa huyo mtu. Niangalie vizuri. Ile karama Mungu anakuwa ameiwekea siri ya mafanikio.
Huyo mtu anaweza kuzunguka anavyozunguka, akaenda anavyoenda, lakini bado anaacha asili ya mafanikio yake. Sema asili. Sema tena. Sema tena. Karama ya Mungu haina majuto. Karama ya Mungu haina majuto. Wangapi wenye karama ya Mungu hapa? Nyosha mikono. Mungu anaenda kuwainua kwa jina la Yesu. Hiki ni kipindi cha wewe kuinuka. Ni zamu yako ya kuinuka. Nabii, sasa unajua mimi ni kweli natamani nifike hatua fulani. Mwambie nako anatamani. Nikupe siri nyingine. Siku moja kijana mmoja, nitazame hapa, tazama huko. Kijana mmoja alikuwa anaenda kwa mtabiri, anamwambia nitabirie maisha yangu, nimefanya mtihani zaidi ya mara 7, sifaulu nini? Sifaulu. Amefanya mtihani zaidi ya mara 7, faulu nini? Nabii akaenda, si anampelekewa pesa nabii. Nabii alipomtazama yule kijana akamrudishia pesa yake, akamwambia chukua pesa yako, sitaki kabisa pesa yako. Wewe akamwambia kwa nini unanirudishia pesa wakati nimekupa pesa unifanye tabirie? Huyo akamwambia hata kama nitakutabiria, I will never change your life, kwa sababu wewe una mikosi. Halo? Una nini? Una mikosi. Huyo akamwambia niambie hiyo mikosi ni ya namna gani? Halo? Hiyo mikosi ni ya namna gani? Nabii akumwambia. Baadaye msaidizi wa nabii akawa anamwambia, kwa nini yule kijana umekataa kumtabiria? Huyu akamwambia licha ya kutabiriwa yule mtu ana asili ya uzembe. Sio, unanielewa? Eh? Ana asili ya uzembe, sio mtu wa kuzingatia. So kama sio mtu wa kuzingatia, si rahisi afanikiwe. Ngoja nirudi. Sijui kama wananielewa. Eh? Yule mtu bwana asomagi, yani yule kijana asomagi shule. Wananisikia kweli? Hasomagi wapi? Shuleni asomi, ajisomei mwenyewe. Yeye wenzake wanasoma, yeye ni michezo tu, ni anaenda kwenye makasino, anaenda kwenye disco, anaenda sijui wapi. Yaani ni mtu tu wa vitu vya ajabu ajabu. Anakesha kwenye magemu haya, anakesha magemu haya. Yaani kama zama hizi angekuwa anakesha kubeti. Anabeti. Baada ya angalia huyu adui ni wa ajabu sana. Mwambie adui ni wa ajabu sana. Mwambie tena. Mbona usemi? Hivi unaamini unaweza shika hiyo simu yako 4 hours pasipo kupumzika? Katibu, unaamini? Eh? Saa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita, mpaka saa 8 za usiku. Yaani ule muda wa kuona maono ya kesho, you are busy. Alafu mle kwenye mtandao sasa kuna watu wamewekaga nini vitu vyao ili uendelee kuangalia wao waingize nini. Alafu nasikia wanasema mimi kwenye TikTok naingiza milioni, mimi kwenye YouTube naingiza milioni, mimi sijui kwenye nini. Alafu wewe unayekaa busy sasa, nothing you get. Yule kijana akaambia kwa siwezi, mwisho wa siku unajua, nimwambie kitu, Yeyote mwenye roho mbaya hapa duniani ni watu wasiokuwa na future nzuri. Kwa nini wao wanakuwa na roho mbaya? Huwa wanalazimisha kuwa mahala ambapo hawastahili, kwa sababu wanajua wastahili, wanatumia nguvu. Sio kwa sababu wanatumia nguvu, anaweza kukuua ili akae hapo, kwa sababu anajua yeye ana bahati, ili akiwa ameshakaa sehemu ili umnyang'anye, lazima akuue. Ila mtu ambaye anajua yeye yupo na atafanikiwa tu, maana njia yake amepangiwa na nani? Hata umpige yeye yuko pale pale, amenyamaza tu. Sasa anajua wewe unanipiga huku, mimi nitapita hapa nitafanikiwa. Umenidhulumu pesa zangu, si ndio? Lakini nikifanya hivi, nikienda huko utapata tena. Yule kijana akakasirika, maisha yakamshinda, akakasirika. Sema akakasirika. Kumbuka, nimerudia tena, narudia tena na tena. Wewe unayenisikiliza leo, Mungu amekupa neema ya kunisikiliza. Adui anapohitaji kuua historia yako, kuna vitu anaviweka kwako kama vitu vya kawaida we kuvifanya, ila si vya kawaida. Yule kijana angalia, anatafuta msaada kwa nani? Kwa nabii. Nabii amemgomea. Sababu nabii anajua hata nikimtabiria huyu sio mzingativu. Kwani mnanisikia? Lakini sema kuzingatia. Sema tena. Ona huyu hata asikilizi. Sema kuzingatia. Rudia tena. Rudia tena. Kama uzingatii hata ya maisha yako wewe mwenyewe, wafa, umekufa. Sababu shetani yeye hakupigi kama unavyojua. Yeye anakuletea ukawaida tu. Kwenda kanisani kawaida, kuomba, kusoma neno, yani usome usisome, unaona ndio yale yale, ndio yale yale. Ila watu ambao tunajua kwamba Mungu anabadilisha, tuko tayari kwenda kulala milimani tukiwa tunamsihi Mungu afanye njia. Baba fanya njia, Baba badilisha, Baba ona, Baba nimekuja mbele zako, nitazame Baba yako. Sisi kwenye habari ya mambo ya Mungu hatuna ukawaida. Mwambie yako acha ukawaida, utakufa maskini. Kuna vitu hautavipata mwanangu. Kuna mahali utawekewa nini? Ukuta, hautapita. Nakwambia hata kama unisikilizi, hautapita hapo, hautapita. Utazaa wa kwanza, utazaa wa pili, utazaa wa tatu, utazaa wa nne, wa tano, haupiti. Kwa sababu anaangalia akili yako, anajua huyu tukimfanyia hivi, tukimfanyia hivi, haendi. Ndio maana Mungu anatafuta watu wenye akili. Watu wenye nini? Watu wenye akili. Watu nikwambie, Mungu atafuti watu waliosoma. Sema tena. Mbona usemi? Mungu atafuti watu waliosoma. Mungu anatafuta watu wenye akili za kuchanganua mambo na kujua hapa kwa nini niko hapa. Leo unakaa ndani unasema hivi, kwa nini niko hapa? Kwa nini niko hivi? Siku moja nikawa nasema, yani hapa Mungu akinibariki nanunua gari. Sasa nawaza nakumbuka nilimwambia mpaka katibu, tulikuwa na wazo hilo. Siku moja Roho Mtakatifu akanitoa hapa, nikaenda nikasema kule, akasema angalia, angalia hilo jengo ulilojenga pale. Jamani, nilichokiona niliona banda la kuku. Nikasema hapa hata siruhusiwi hata kumuita mgeni aje kumwambia hilo ndio kanisa.
Ndio kanisa la Mungu nimefanyaje? Akasema. Sasa Roho Mtakatifu anasema, akasema kama hautanijengea makao ya mimi kukaa, hautawahi upate hicho kitu, na hata ukipata hakitakuwa cha amani kwako.